Juma Lokole ameweza kufunguka kuhusiana na sakata kubwa ambalo sasa hivi linaenea huko mitandaoni. Tumeona bwana mkubwa ambaye ni Diamond Platnumz ameweza kwenda kufanya show London, lakini wengi wameweza kufunguka na kusema kwamba ile show ambayo aliweza kwenda kuifanya huko sio show ya Diamond Platnumz ila ni ya wasanii wa kule, na ndio maana hata ukumbi wote uliweza kujaa. Lakini akisema kwamba ile show ni ya Diamond Platnumz, hapa anatupiga tu, hakuna lolote ambalo linaendelea kati yake yeye na wana London. Lakini tuliona wa Nigeria nao pia waliweza kumiminika kwa kiasi chake, na tukaona wengi wameweza kufurahishwa na show ambayo aliweza kuifanya bwana mkubwa ambaye ni Diamond Platnumz. Lakini tukirudi katika upande wa bwana mkubwa ambaye ni Juma Lokole, Juma Lokole ameweza kufunguka na kusema kwamba hakuna wa kumfananisha Diamond Platnumz na wasanii hawa wanuka mikojo. Sasa hii kauli bwana imeweza kuwaliza watu wengi sana kutokana na vile Juma Lokole alivyoweza kumsifia bosi wake kupitiliza. Haijalishi hata kama una upendo wa dhati kutoka kwa bosi wako, si lazima wewe uweze kuwatukana wasanii wengine ambao walioweza kubaki na ambao hawakufanya hiyo show. Hii issue bwana imeweza kuumiza wengi, na Juma Lokole tumeona amevamiwa na watu wengi na kupewa matusi ya hapa na pale. Lakini Juma Lokole kama tunavyomjua, mbea wa nchi, hakuishia hapo. Aliweza kufunguka kuhusiana na swala zima la bibi ya Zuhura kuto kuelekea kule nchini London alikokuwa mume wake ambaye ni Diamond Platnumz. Juma Lokole kama tunavyomjua kwenye moja na mbili aliamua kuweka swala zima hili wazi na kufunguka kusema kwamba bibi Zuchu alitamani sana kuweza kuelekea nchini London, lakini mume wake ambaye ni Diamond Platnumz aliweza kumstopisha na kumwambia wewe sasa ni mke na itakapofikia hautoweza kufanya kazi za kimuziki kutokana wewe ni mke, unatakiwa kukaa nyumbani na kuilea familia yangu na sio kuweza kupanda majukwaani kuwaburudisha wanaume wengine. Wewe unatakiwa kuniburudisha mimi mume wako. Sasa hii kauli kwa bibi Zuhura imeweza kumhuzunisha, na kama tulivyoona aliweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram kipande cha show ambacho alichoweza kukiperform mume wake nchini London, kisha akamuita mume wangu. Mwenyezi Mungu akutangulie katika hii show yako. Lakini tukumbuke mashabiki wengi wameweza kufunguka na kusema kwamba ile show si ya Diamond Platnumz ila ni ya wasanii wengine, na ndio maana hata ukumbi uliweza kujaa kwa sababu kila mtu anakuja na shabiki wake. Sasa ingekuwa ni show tu ya Diamond Platnumz, basi mimi nafikiri angeweza kupata mashabiki wachache sana na ukumbi usingeweza kujaa. Sasa issue kubwa ambayo Juma Lokole aliweza kufunguka zaidi, Juma huyo alisema kwamba kitu kikubwa ambacho wasichoweza kukijua Zuhura alivyokubali kuhusiana na swala zima la ndoa, ndipo atakapoweza kujiharibia mipango kazi yake yote, kwa sababu ndoa itamkaba katika kila engo. Hivyo anatakiwa aweze kudai talaka haraka iwezekanavyo ili aweze kupambana na muziki wake. Akumbuke kwamba ana familia ambayo inayomtegemea. Sasa akitaka kuendekeza swala zima la ndoa, hii itamkostiona. Sasa wenzake familia nzima imeelekea London, yeye kabaki kuwa mlinzi nyumbani wa kulinda nyumba. Bwana, hii kauli ya Juma Lokole imeweza kuwashtua watu wengi na kusema kwamba ukiangalia ni kweli, kwa sababu tumeona Esma Platnumz ameelekea London, mtoto wake pia RJ pia naye ameelekea London ambaye ni kaka wa Diamond Platnumz, lakini kule ametumika kama DJ. Lakini pia tumeona Mama Dangote pia huko, dada wa kazi pia naye ameweza kuelekea huko. Ina maana kwamba bibi Zuhura ndiye ambaye aliyeweza kubaki nyumbani peke yake. Bwana, mimi sina la ziada kwa upande huu, naomba nikutakie wakati mwema na siku njema. Ila kama ndo mara yako kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa ya Bizoza Media, basi nikusihi tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bye bye.